Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wahamiaji haramu 13 raia wa Ethiopia wamekutwa wamekufa na wengine 13 wakiwa majeruhi, akiwemo mtoto mmoja wa miaka 8 baada ya kutelekezwa eneo la Sangasanga na watu wasiojulikana katika barabara kuu ya Iringa-Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari Disemba 30, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe amesema kuwa raia hao baada ya kukamatwa wamefikishwa kwanza hospitali ya mkoa kwa ajili ya kupatiwa huduma za kiafya na kuhifadhiwa miili katika chumba cha kuhifadhia maiti ya mkoa huo.
Sasa wahamiaji haramu wa kutokea Eritrea, Ethiopia wakielekea Afrika Kusini. Kwa hawa 26 ambao wametelekezwa maeneo hapa Morogoro karibu na chuo kikuu cha Mzumbe eneo la Sangasanga. 13 wamekutwa wakiwa wameshafariki na 13 wako katika makundi mawili. Kuna 9 ambao wako katika hali nafuu lakini wamedhoofika kwa njaa. Wanne ndio wako katika hali mbaya na wanaendelea na matibabu vizuri. Nishawapa glucose waweze kupata nguvu mapema na matibabu. Lakini pia mmoja anaharisha. Utachukua vipimo tujue kwa nini anaharisha, kwa sababu kawaida kama ni kuharisha inaweza kuwa ni maambukizi. Wale waliofariki inaweza kuwa wamefariki kwa maambukizi au kwa ajili ya njaa, lakini kwa jinsi anavyoonekana amedhoofu, ndio makundi tofauti haya.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema wahamiaji hao wamekutwa pembezoni mwa barabara ya Iringa-Morogoro wakiwa wametelekezwa, huku miili waliofariki ikiwa imerundikwa sehemu moja.
Uchunguzi unaendelea kufanyika kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai na askari wengine wamekwisha anza ufuatiliaji kuanzia pale kwenye eneo la tukio mpaka kule Tunduma, na askari wengine wamekwisha anza ufuatiliaji kutoka pale kwenye eneo la tukio na kwenye maeneo yetu mbalimbali hapa Morogoro mpaka uelekeo wa Dar es Salaam. Lengo ni kutafuta hiyo gari ambayo inaweza ikawa imeshusha hao watu ili tuweze kujua alikuwa anawasafirisha kutoka wapi kuelekea wapi.
Kwa upande wa kamanda wa uhamiaji mkoa wa Morogoro, naibu kamishna Safia Mhindi amesema kati ya wahamiaji hao wawili ndio waliokutwa na hati ya kusafiria, ambapo uchunguzi wa awali umebaini walikuwa wakielekea Afrika Kusini.
Kati ya watu wote hao 13 tumefanikiwa kupata pasipoti mbili. Hizi pasipoti mbili ni za raia wa Ethiopia na moja inaonekana wametoka Ethiopia tarehe 24 mwezi wa 8 2018 kuingia Kenya. Baada ya Kenya hamna muhuri wowote wa kuingia Tanzania. Mwingine anaonekana ametoka Ethiopia tarehe 10 mwezi wa 12 kuingia Kenya, lakini baada ya kufika Kenya hamna muhuri wowote wa kuingia Tanzania. Kwa hiyo sisi idara ya uhamiaji tukishirikiana na vyombo vingine vya usalama tunaendelea kuwahoji hawa watu ambao afya zao ni nzuri ili tuweze kufahamu walipanda kwenye lori gani, na wachache kwa upelelezi wa haraka haraka wanasema walikuwa njiani wanaenda Afrika Kusini.
Miongoni mwa majeruhi hao wanne wako mahututi na 9 afya zao zinaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu.